Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Posta katika viwanja vya Karimjee tumekutana na mmoja kati ya wasanii kutokea kwenye industry ya Bongo Movie, Bongo Flava, na mzungumzia Ruby. Ruby, mambo vipi? Pole kwanza. Kwa upande wako unaweza ukamzungumzia vipi Dr. Reginald Mengi enzi za uhai wake?
Kwa kweli marehemu alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa jamii inayomzunguka kwa Tanzania. Amekuwa ni mchango kwa wasanii pia katika media zake zote. Tumekuwa tukiona support ya nguvu sana. I know kila msanii amepata support kutoka kwenye media zake, ni sana sana kutoka kwa marehemu. So amekuwa mchango mkubwa sana.
Wewe kama msanii, kuna wanawake ambao walikuwa wanaishi kwa uhitaji kutoka kwa Dr. Reginald Mengi, kuna walemavu ambao walikuwa wanaishi kutokana na uhitaji kutoka kwa Dr. Reginald Mengi. Labda ungependa kuambia kipi wale watu ambao wote walikuwa wanaishi kutoka kwa uhitaji kutoka kwa huyo Dr. Reginald Mengi kupitia wakati mgumu ambao wanapitia?
Mimi ningependa kuwapa pole sana kwanza na kuwatia moyo na nguvu kwamba naamini Dr. Reginald Mengi vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika enzi za uhai wake aliambukiza pia watu roho ya upendo na kusaidiana. So naamini hata kama ameondoka labda kuna kitu ndio of course kitakuwa kimepungua kikubwa mno, lakini naamini wao kwa wao wakiungana watatengeneza upendo mkubwa sana na kuweza kusapotiana na kuendeleza mapenzi yale na nguvu na kile ambacho alikuwa kikifanya Dr. Reginald Mengi kwa wao. Kwa hiyo naamini kwamba hamna haja, haimaanishi kwamba ndo basi watengane au waache ule upendo ambao walikuwa wanaupata kwa marehemu, lakini wanatakiwa kuungana na kupetiana moyo na kusapotiana na kuendelea kuishi maisha yale yale ambayo walikuwa wanayapata.
Wewe kama msanii wa kike kutoka hapa Tanzania, kitu gani ambacho utakikumbuka ambacho amekifanya Reginald Mengi enzi za uhai wake?
Of course kitabu chake cha I Must I Can I Will kinaongelea vitu vingi sana na ni vitu ambavyo vinaelimisha sana katika maisha yetu ya kila siku. Yani I'm speechless kwa kweli, lakini ni mfano mkubwa sana wa kuigwa, ni mfano mkubwa sana wa kuigwa. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Haya.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.